Mfanyakazi wako haumtunzi, amevaa vibaya na nini, kitu ambacho kimesambaa na wewe, kuna baadhi ya comment umezijibu kwa hasira sana.
Yeah.
Hebu tueleze hilo limekaaje na umechukuliaje vile ambavyo watu wamekuwa wakijudge kitu ambacho labda huenda sivyo kilivyo.
Anyways, yani niangalie huko.
Angalia huko, angalia huko Nandy, ya.
Jamani. Yani issue naona imekuwa ni iko complicated. I think ni kwa sababu hata hivyo nimejibu ndo maana imekuwa iko complicated. Hata ukimwelezea mtu ilikuwaje tayari wamesha kujudge kwenye mtandao na wanaandika vile wanavyojisikia kuandika. Umuhimu au cha msingi mimi yani siko hivyo kama wanavyofikiria wao. Na dada yuko so comfortable na vile ambavyo yuko vile. Kila mtu ana principle zake. Yeah. Siwezi kumuongelea, natamani hata angekuwa kwenye interview na baadaye hata hajui kuongea Kiswahili.
Eh?
Aongee Kiswahili.
Kwani wakishua au?
Yule ni yule dada yangu, yani yule ni kama mdogo wangu, niseme mdogo wangu. Sio wadogo au wadada ambao labda ile kama mtu wanavyoona labda wadada wanatoka mikoani huko wenye hali duni na nini, hapana. Yule naishi naye kama mdogo wangu ambaye anafanya shughuli zake na pia ananilelea mtoto wangu, tunamlea pamoja mtoto. So kuna vitu ambavyo sisi wenyewe alikuwa anavitamani kuvifanya ambavyo sisi tumeshafanya. And kimoja hapo nini English course, eh? English course karibia miezi 6. Yaani ukiongelea hata nikimpigia sasa hivi ni principal, haongei kabisa Kiswahili. Na sio dada wa kwamba eti sijui dada wa kwamba ni sijui wa kulipwa sijui 50,000 60. Hapana, ni dada kabisa yani ambaye ni kama yani ni wa huko.
Ukisema English course ina maana mmemlipia nyinyi akasome English course ili akae na mtoto azungumze kuelewana, kwa sababu labda mtoto ataenda shule ya Kiingereza na nini ama
Ni sidik sana. Ni sidik sana, lakini ni vitu vingi ambavyo tunafanya, lakini ninavyokuambia hapo tukiongea haongei Kiswahili. Sasa mimi ili kujibu, kwa sababu mimi sitaki kumuongelea, mimi mwenyewe niko na vibe langu, umeelewa? Nguo nzuri anazo, kila kitu anacho pale nyumbani, chochote anafanya. Labda ajibu yeye au nimpigie ajibu yeye.
Mpigie, mpigie, twende live.
Mpigie.
Mpigie twende live.
Atakuwa jalala kweli na mtoto.
Twende live.
Mpigie tu.
Sijaribu mpigie video call, siangalie password yangu.
Hamna neno.
Mungu wangu amjalika mama yangu, mama yangu. Okay.
Mtazamaji, Nandy anajaribu kumpigia mdada ambaye anakaa na mtoto wake na inapigwa loud kabisa, inapigwa video call kabisa. Na ni mjadala ulianza huko mtandaoni.
Sio kama wifi iko sawa. Kwa nini lakini? Wait. Okay, subiri nimpigie kawaida. Sasa mtamsikia?
Tutasikia.
Au nimweke kwenye speaker huko?
Huko speaker anasikika vizuri kabisa.
Okay. Muziki umechanganya. Let me try kuweka sauti kubwa. Weka sauti kubwa sana. Sawa, hamna shida.
Hello.
Hey Memo.
Hi.
How you doing?
We are doing fine now. It's nice asleep.
Naya?
Now it's already asleep. That's why I'm speaking slow.
That's why you're speaking slowly. Okay. So,
Yeah. Yeah.
as I told you afternoon, we were discussing some things, huh? In Instagram, and you asked me what are they saying, you know, blah, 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 right? Imekata, subiri. Au mjaamini bado kinge? Okay, sasa sisi tuendelee. Au salio. Mambo mnanitesa.
Pole.
House girl wako anaongea Kiingereza na mmemlipia nyinyi kama nyinyi.
Yeah, anaongea Kiingereza kiasi. Kwa nini unataka kujua hilo?
Tuliona ile comment ulisema kwanza anatumia iPhone 5.
Of course, kani nilivyogaia dada pale nyumbani hivyo tulivyogawa simu jamani, si tuliweka mtandaoni. Yeah.
Na hiyo ni kwa sababu mwingine labda maamuzi mmechagua awe kama mwanafamilia.
Ni ya sisi kwetu tunaishi hivyo kifamilia. Unajua yule ni mtoto wangu wa kwanza. Ah, kudadeki. Yule ni mtoto wangu wa kwanza and tunahitaji tuishi kwa upendo sana, umenielewa? Na mimi sina hizo itikadi sijui za kumbagua hivi na hivi, na napenda kila mtu aishi vile ambavyo anapenda yeye kuishi.
Yaani nakaa hivi shingo naitupa huku.
Umeelewa? Yule ana principles zake za maisha. Sasa siwezi kumuongelea kiukweli, aongee tu yeye mwenyewe, kwa sababu hata nikiongea watu watasema wewe ndo, yani I don't know, ukijitetea hivi kila swali linajibu. Yeah.
Hiyo mwingine anaweza akasema labda NANDY anajifanya kumpeleka English course. Kwa nini mlimpeleka English course hasa?
Ni kitu ambacho pia yeye mwenyewe ni kitu ambacho yeye mwenyewe pia alikuwa anakitamani na anakipenda. Anapenda hivyo mambo ya English course, computer, ushonaji, anachora na nini, anapenda vitu hivyo.
Lakini labda NANDY, tofauti labda na malezi bora ambayo unayapata kutoka kwa dada yako, dada wa kazi nyumbani, tumeweza umeona umetumia nguvu katika namna moja au nyingine kuweza kuhakikisha kwamba labda lugha anaweza kuijua. Sasa hivi tunaona kuna wimbi kubwa la watoto kutekwa, kufanyaje? Ili umeweza kuliangalia katika namna gani? Kwa sababu imekuwa kama wimbi kubwa. Juzi tumeona kuna baadhi ya watu wameweza kuandamana huko mkoani, watoto wanatekwa.
Yeah. Yeah, sana.
Labda unaangalia katika namna gani kuweza kuhakikisha unaishi vizuri na dada wa kazi, kuweza kuhakikisha kwamba mwanao naye anaweza kukua katika sehemu salama. Tua zinakuja mikoani, utawaacha nyumbani?
Unajua ni kweli. Yeah. Of course. Unajua swala hili huwezi kuliongelea deep kwa sababu licha tu sisi binadamu, lakini kwenye swala la watoto pia Mungu tunamwachia Mungu. Unaweza ukaishi na mtu vizuri na akaamua tu kumteka mtoto. Na unaweza ukaishi na mtu vibaya na asimteke mtoto wako. Au anaweza sio yeye, ni watu tu wamemteka wengine. Kwa hiyo ni swala tu la kumwomba Mungu amlinde, hivyo tu basi. Subiri tumalize jamani, mimi nyama zinaisha, subiri nimpige. I think Salio alikuwa amekata. Si ndio?
Anaitwa Dada Memo.
It's a memory. Weird, eh? Memory. Sasa wewe utamuuliza maswali, sio kama mimi nionekane kama, si utamuuliza mwenyewe kwa sawa.
Sawa, sawa.
Hey Memo,
Yes.
you hear me?
Yes, I can hear you.
Yeah, so I was saying, we were discussing things in the afternoon, si ndio? So,
Yeah.
I'm here with the media people. They keep asking me the same thing.
Yeah.
I told them you have to speak by yourself. I cannot speak by myself because even afternoon she was saying, why these people are doing this? My friend are calling me, they're saying they see me on Instagram and blah, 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 blah. I say, yeah, it's people are just like that. And then nikamuelezea how it goes. So, wewe muulize unachotaka kumuuliza.
Okay.
Okay, so how do you feel after so people discussing on you Instagram, about you Instagram?
Sorry, I can't hear you proper. I don't know it's a network problem.
She's okay. He says, how do you feel when you saw people discussing things about you on Instagram? They all scenario on Nas birthday.
Yeah, on that day, I didn't feel good. Like today, I'm not feeling good because those things they are saying, they're not very good. Even when I read those comments, people are talking very bad things. So I'm not feeling very good as I feel.
Okay. And how about the treatment that you get from NANDY and Billnass?
Sorry,
Treatment, how they treat you.
treatment. My boss treats me very well. She's a very nice woman, a nice boss. She treats me very well, like her own sister. There's nothing bad. All those things people are saying on internet, those are false things. They're not true.
Okay, that's good.
It is not for us.
Yeah.
Umetosheka?
Yeah, it's enough.
Tumeridhika.
Yeah.
Kiingereza cha kutosha.
Lakini watasema bado.
Sema itabidi tumtafute tuweze kuzungumza naye vile vile.
Ah, no. No, no, no. She don't want to be a star.
Sawa, inaweza ikawa sio sawa.
She don't even, hakupenda hata yeye kunini pale mbele sababu ni birthday ya mtoto na nini ehe.
Yeah. Okay. Okay.
Okay, Memo, sleep well. I'll see you soon, guys, okay?
Memo, we will find you, inshallah.
Okay, bye bye.
Okay, I'll be waiting.
Okay. Are you see? She's willing.
Kanyoka. So kwa kumaliza tu nawaambiaje wa Tanzania kwenye hizi scenarios za
No, mimi nimekubaliana kiukweli. Nimeshakuwa msanii, ni kioo cha jamii, kwa hiyo kutupiwa maneno ni kitu cha kawaida, sijaanza kutupiwa leo wala jana. Kuna mengine mengi ambayo mazito mlikuwa mnaona natupiwa kwenye mtandao, napewa mataito, majina ya ajabu ajabu, nakaa kimya. Hii kimenifanya nijibu kumuona kwa nini nimejibu, kwa sababu nimemshangaa yule ni mtoto wa kiume kuongea vile. Yaani ingekuwa ni mwanamke wala hata, lakini mwanaume, yani ameongea na anajua na minyoosho 10,000, amenishangaza kiukweli. Lakini it's okay, mi kupokea bad vibe, watu kuongea, mtu mwingine anaweza kaa anahisi ananifundisha. Na mimi napokea kwamba nafundishwa, umeelewa? Kwa matusi, kwa nini? Kwa sababu mimi ni kioo cha jamii, lazima nipokee chochote kile. While ukweli naujua mimi. Kwa hiyo unakuwa tu unayapokea. Nimejibu kwa sababu ya yule ni mwanaume kaongea vile, ndio maana nimemjibu vile. Umeelewa? Otherwise we are all good. Mimi yani wa feel free kuongea kitu chochote wala. Kwa hiyo mmemsikia Memo, she's okay. Na scenario ya siku ile it was very different. Amebadilisha nguo karibia si mara ngapi? Kwa sababu mtoto mtundu anamwaga juisi anafanya hivi. Huwezi ukakaa tu hivi smart. Na kingine kuhusiana na sijui na nywele walikuwa wanaongea.
Yeah.
Ehe, alikuwa na natural. Hataki kuvaa wigi, hataki kusuka. Hapa ndipo tunavyoongea naye kanyoa. Kashanyoa zile nywele, hataki. So yeah, ni hivyo.
Sawa sawa.
Hey, mkimtafuta mjipange na kinge.
Sawa.
Sasa je, wanavyonisemea wa kwangu, wa kwao naye anaongea Kiingereza? Au ndo watoto watafundishwa warere
Yeah, hiyo arere wakachaa hiyo eh?
warere wakacha.
Si wimbo wa Zuchu huo.
Warere wakacha, no. Ni wimbo Zuchu, ya inawezekana, lakini hiyo warere wakacha nilionaga huko. Watoto wanaofundishwa vitu vya ajabu, warere wakacha. We are all good jamani.
Sure.
Ya umeelewa. Wa feel free kuongea chochote.
Okay. Sawa sawa.
Nikikerekwa najibu. Mwe binadamu wewe vipi?
Sawa sawa.
Na huyo mwana huyo mwambie ache mambo ya nani.
Sawa sawa.